For the support and for the returning subscriber, thank you for coming back. Leo nimekaa tu chini hivi nikaona niwapostie something yenye itawastua kidogo, lakini itawasaidia kidogo. Na ukipatana na hii video, kindly share, hata kama hujai share hizo zingine, share hii tu. Nataka niwaambie wewe mwenye umeona macelebrity wakiadvertise mashamba na unataka shamba, of which kila mtu anataka shamba, na shamba ni kitu nzuri, shamba ni kitu haiozi, shamba ni kitu iko hapo miaka yote. Sasa nataka unisikize before uende kununua shamba. My dear friend, my dear friend, title, I lost 181K due to kununua shamba. Nilipoteza 181K. Tayari nimepoteza, of which kuna 50-50, naweza pata, naweza kosa. But for me, kama niko na watu walinunua kutoka 2017 na hawana shamba, mimi ni nani nimenunua 20, I think it's 2022 nikuje kupata hiyo shamba. So unaona hizo ni vitu haziwezi wezekana. So kindly, wewe mwenye unakimbizana unataka kununua shamba, wewe mwenye umeingia kwa inbox ya celebrity mmoja mwenye ana advertise shamba, ni za ukweli unataka kukataza na ako kazi? Celebrity ako kazi. Hashtag kimbia kutoka kwa shamba za makampuni. Hashtag kimbia kutoka kwa shamba za makampuni. My dear sister, kama unataka shamba, I lost my first shamba. Ya pili niko sure 100% hiyo niko na shamba, kwa sababu hiyo nimegharamikia, nimeitembelea, nikiwa hapa nimeitembelea na watu kama 10 wakitembelea, hiyo niko sure 100%. Na hiyo ni shamba ya mtu mwenyewe, si makampuni. Kimbia kutoka kwa kampuni. Kama unataka shamba, make sure we mwenyewe ama kama uko na mtu una trust, aenda kuangalia hiyo shamba, we mwenyewe uongee na mwenye shamba, uone shamba, uwatume randi, wa confirm ID pamoja na hii title deed ya huyu mwenye anauza shamba, zinaendana hivyo, zinaendana nayo. Angalia iko na kaburi, usichukue ukachukua kaburi ya watoto, kaburi ya mama watoto ukanunua. Zingatia vitu kama hizo. So mimi si kununua shamba zenye zinatangazwa na macelebrity, no. Back 2021 nikitoka Kenya, nikiwa online kwa FB, niliona demu fulani akiadvertise shamba, anajiita Mama Sandra ama Beatrice Njeri Betty. Sikununua hizo, but akaniambia shamba ni kitu mzuri, nikamwambia yes, nikipata pesa hata mimi kitu imenileta hapa ni shamba. Akaniambia mimi nimenunua, mimi nimejenga. Nikamwambia alright, that's good, hata mimi nitapata hii nini yako, hata mimi nipate shamba. Nikaachana na yeye, kaanza kutafuta pesa. So it reached a point 2022, I think it was 2022 hapa August. So mimi nikiwa tu nimetulia hivi, I have a friend mwenye amenunua shamba, yeye alinunua kitambo, amejengea mamake, mamake anaishi hapo na ameweka tu nyumba twa mabati kama tutano, mamake analentisha. So my friend alikuwa anajua mimi nimeishi kulia nataka shamba. So my friend akaniambia, hey Njoki, si God nimeenda Njoki. Njoki mambo, nikamwambia poa. Is my friend wa Nairobi. Akaniambia hii shamba iko next kwetu inauzwa. Juu nilikuwa naijua, nilikuwa namtembelea. Hii shamba iko next kwetu inauzwa. Nikamwambia kama inauzwa pia mimi naitaka. Nikamuuliza mwenyewe ako wapi? Akaniambia sasa nisafanya mistake, sikukumbuka. Nikamuuliza kunikumbuka kivipi? Akaniambia mwenye huyu mwenye ametuuzia shamba hii kampuni sasa imenunua hii shamba. Sasa wewe kitu utafanya, nunua kutoka kwa hii kampuni yenye imeniuzia. Sisi ni Wakenya. Hata wewe ukisikia rafiki yako amenunua kitu na hii kampuni na ameishi nao kwa hii miaka fulani akijai kuwa na shida, utakimbia kununua? Sisi ni Wakenya, lazima utaenda. So mimi nikasema kama ni hiyo kampuni, kampuni zote ni za uongo, lakini hii rafiki yangu amekaa. Huyu naye ni nani anashinda akipiga? Rafiki yangu amekaa Amekaa miaka, rafiki yangu amekaa na mamake miaka 5. Hii miaka 5 hawajawahi ona kitu inaendana na shamba iko na shida. Nacheki, mi ni nani? Mi nikaingia kwa hiyo ngoli. Nikatuma my friend, nikamwambia nataka uende mpaka mahali fulani fulani uniangalilie shamba iko hapo. Yes, my friend mmoja akaamka akaenda akaniangalilia ile shamba akaniambia yes, shamba iko. Then nikaambia huyu my friend ni organize na hii ofisi kwenye iko. My friend told me hii ni ofisi kubwa usiogope, juu aliona niko na uoga. Enyewe nilikuwa na uoga. Hii ni ofisi kubwa, hata ukiangalia inatangazwa kwa ma TV, inatangazwa kwa maredio. So hii ni ofisi kubwa. Mtu hawezi enda aanze kutangaza shamba za uongo kwa maredio na ma TV. Nikamuuliza kwa inatangazwa wapi? Aka screenshot hata inaitwaje Citizen akanitumia. Nikaangalia yenyewe, nikasema hakuna mtu anaweza amka aende kuuza bunduki kwa umati wa watu. Mi sasa I trusted that company. Company inaitwa Gardenlight Property under Moi. Gardenlight Properties, Gardenlight Investment. So mimi nikatuma one of my friend tena mpaka kwa ofisi, kwenye ofisi iko, ndio hiyo ofisi, akapelekwa site, ni site visit ya mashamba, akaangalia ndio hii shamba, akaniambia yenyewe shamba iko position nzuri kwa sababu wewe unataka rental houses. Nikamwambia sasa ninataka shamba mbili zifuatane, 50 by 100 and 50 by 100. That is what number 5, shamba number 5 and number 6. Zingine zilikuwa zimeuzwa. Nikachukua hiyo shamba, I deposit 80,000. Within 2 days tena nikapata salary, nika deposit 20,000, zikafika 100, so nikaanza kulipa pole pole. So hii kulipa pole pole, mimi my agreement paper waliandikiana na huyu my friend, kuandikiana akapepa zile karatasi, nikamwambia weka kwako, akaeka kwake. That agreement ni yeye ako nayo mpaka saa hii. Marisiti nilikuwa nalipa pesa kutoka hapa, anapiga risiti picha ananitumia, akinitumia ninatuma ule rafiki yangu, namwambia nenda mpaka Ruiru kwa ofisi uchukue zile pepa marisiti ukuje uniwekee pamoja. So that what everything was good. Hivyo ndivyo tulikuwa tunafanya. So it reached a point nikatuma pesa, nilikuwa nikituma pesa ananipea receipt immediately. It reached a point receipt yangu ikatake 2 weeks kama sijapewa receipt. And then I started kufikiria, why receipt inaenda hivi na amekuwa akinipea immediately. Then I end up kuuliza rafiki yangu kwa sasa yeye ndio daraja yangu. Mamake is my friend. Mamake alilia sana akisikia nimerudi something like that. Nikamwambia mama, usijali. So long as niko na mikono nitapata ingine. Kumpea moyo. Unajua hakuna mama anaweza taka mtu harusi. So mimi nikaambia rafiki yangu, nilituma pesa siku fulani fulani na sijapata receipt. Kwani shida inaweza kuwa nini? Akaniambia mpigie simu. Nikimuulizia ananiambia sijaenda kwa ofisi, huo sijafanya. Nikamwambia alright. Yakaisha. Akaona nimemsumbua sana, akanipea receipt. Receipt haikukuwa na stamp ya kampuni. Then I started kuona kuna kakitu hapa. Halafu nikakuja nikamwambia kwa sababu nataka shamba mbili na shamba moja ni 166. Hizo ni za Ukambani zinauzwa hivyo mnajua. Ukienda nini hata unaipata na 40, but ukinunua na kampuni inauzwa hivyo. Nikamwambia juu nimelipia shamba moja nimemaliza, nipe title deed ya namba. Alikuwa na ni ready title deed, tayari siko na title deed, ati ni jina tu. Hivyo ndivyo alikuwa anasema. Nikamwambia sasa juu nimelipa shamba ya kwanza nimemaliza, mimi nipe title deed ndio niendelee kulipa hii shamba nyingine. Akaniambia haina shida, tutafanya hiyo process, utume KRA PIN yako, utume hivi na hivi na hivi na hivi, namba itoke. Nikamwambia ni sawa. Kumwambia ni sawa, tukamalizia hapo. Nikamwambia rafiki yangu mimi sitaendelea kulipa hii shamba kwanza, wacha nipate title deed kwanza. Hapo kwa kuuliza title deed, kila kitu ikanyamaziwa. Nikarudi kwa best yangu nikamwambia, hapa si kuna kaukora? Akaniambia hapana, hakuna kaukora. Mimi nikasema acha niweke huyu best yangu kando na niweke mamake kando, nitumie hiki kitu. Sasa sikutuma ule rafiki yangu mwenye nimeishi kutuma anaenda kunipepea marisiti. Nilituma mwingine, nikampea direction, nikamwambia nataka uende mpaka kwa kampuni fulani fulani, iko mahali fulani fulani, ofisi fulani fulani. Ukifika hapo nataka uende kama mnunuzi wa mashamba. Akaenda, kusema kweli alienda, akafika, kufika akapata ofisi ilifungwa kitambo, mtu aliporwa kitambo, maroni zilimtoroseta kitambo, hana kitu. So kupata hiyo kitu aliambiwa na caretaker ili Mungu anafanya mambo zake na kivyake. Ilikutana mtu nimetuma kwa ofisi ni Mkisii. Caretaker wa hizo nyumba ni Mkisii. So caretaker akakoroga na huyo Kikisii mbio mbio akamwambia, umekuja kwa shamba kununua shamba? Hapana, hiyo ofisi ilifungwa kitambo. Huyu jamaa anaenda anajificha pale, na kama anakujua unamudai hatokelezei, lakini juu hakujui kidogo kidogo atakutokelezea. Kusema ukweli, kidogo kidogo huyo Mwai wa Kariuki mwenye kampuni inaitwa Gardenlight Properties alitokelezea. Kampuni ndio hii hapa. Alitokelezea. Kutokelezea, akauliza ule umekuja umetaka nini? Akamwambia hebu nipe namba yako. Kumbe namba yake majina ilituusa. Jina yangu ya mwisho na jina yake ya mwisho na ule anatuma jina ya mwisho ni moja. Akamwambia wewe umetumwa na Efa. Akamwambia yes, nimetumwa na Efa. Akamwambia wewe mwambie vile tuliagree alipe shamba malize kwanza ndiye atapata vitu. Ule akaniambia hapa hakuna kitu. Huku hakuna shamba na mama, hakuna kitu inaitwa shamba. Huyu mtu anajificha mahali, kama ni malisiti anawaletea nyinyi mnaendelea kuondoka na malisiti, lakini ni kitu ilifungwa kitambo. Nikamuuliza. Unajua alifanya nini? Alikataa. Alisema mimi sijakuwa kwa ofisi. Hata si mimi nimepeana hiyo malisiti, kuna malisiti ilikuwa imebaki mbili, akapeana. Si mimi nilipeana hiyo malisiti, ni mtu alikuwa anafanya kazi kwa ofisi. Mwenye nilituma alikuwa mjanja, alimchukua ka video. So nilimtumia ile video nikamwambia, huyu si wewe. Unakataa si wewe ulimepeana malisiti, angalia hiyo video. Huyo sio wewe. Akanyamaza, akaona nimemshika sasa. Kuona nimemshika, akaona mimi ni mjanja. Akaniambia atani organizia title deed. But before anipe title deed, wacha anipe certificate of honor. Certificate of honor aliingia akatengeneza yeye. Kitu alitengeneza yeye mwenyewe. Nikamwambia hiyo ni ujinga, hiyo ni upuzi, sitaki. Certificate of honor unakaa chini unatengenezea mwenyewe. Asitengenezwe hivyo. Akatulia. Kutulia, kumbuka hapo mimi nimesimama sasa silipi. Silipi kitu. Nishafikisha 181K. Nisaacha sasa silipi. Sasa nimesimama nimemwambia mpaka nipate title deed ndio niendelee kulipa hiyo shamba nyingine, ama wewe uza hiyo shamba nyingine. Sasa sitaki kuruhusi mara mbili. Kwa nini unasema umeruhusi? Unajua watu ni wangapi nimeuzia hii shamba? Nikamwambia sitaki kujua. Mimi nipate title deed yangu. Akaniambia si rafiki yako ako na title deed yako. Marafiki zako ni wangapi wako na title deed yako? Hebu enda mpaka mahali fulani fulani sijui nini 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 nini. Nikamwambia jamani, mimi sijakuja hizo vitu. Mimi nataka unipe title deed ya shamba yenye nimenunua. Akaona nampeleka mbio. Watu, niliamka nikaenda kwa TikTok yangu nikapost, please, kama umenunua shamba na hii kampuni nitafute. Kufunga macho kufungua, nilikuwa na watu 20. Watu wamenunua shamba kutoka 2017 hawajaipata kitu na wamenyamaza. I got one of my friend, Sis Beatrice. Kumbuka mwanzo niliwaambia alikuwa ana advertise mashamba but sikuwa na pesa. Kumbe hata yeye amenunua na hiyo kampuni. Kumbe ile kampuni yenye nilikuwa natoroka kutoka kwa Beatrice nimekuja nimeingia kupitia rafiki yangu. Haya, sasa mimi nikarudi kwa huyo Beatrice. Saa yenye nimepost hiyo kitu watu wamejaa hivi. Wale wenye Beatrice alipeleka, alikuwa na advertise wakanunua kupitia Beatrice, wameanza kupea Beatrice pressure. Beatrice akakuja akaniambia, hapana, hizo shamba za Mwai kusema ukweli mimi nilienda nikafanya search, nikapata shamba siko kwa jina yake. Nikamwambia wewe nyamaza. Mimi nishafanya mpaka search ya pili sasa. Achana na ile ya kwanza nilifanya ndio nianze kununua. Ile ya kwanza walilipa ndani nikadanganywa. Nimefanya ya pili. Shamba hata haina green card. Green card it means hii shamba hata haijakatakatwa hapa, maybe hata tumenunua kwa moja city moja ile ndio itakuja kukaa hapa ama so chusa kanjo. Akaniambia wewe uko na mdomo, hizo shamba mimi wewe unajua ni mtu ulituma, uko na pilipili mingi, mimi hizo shamba nilienda, mimi nilisijua, mimi nilianza kununua kutoka 2015, mimi hata nimenunua, mimi hata ni kujenga naenda kujenga, mimi hata watu walinituma niwaangalie ni wengi. Nikamuuliza, hiyo yote unaongea, uko na watu hawajamaliza kulipa? Kuna watu nilipata kama wanne hawajamaliza kulipa. Nikawaambia please stop, usiendelee kulipa. Akawaambia lipeni, msiseme mmeibiwa na mjamaliza kulipa. Lipa mmalize, wachana na huyu ni mdomo anapiga. Okay. Mimi nikanyamaza, ni mdomo ninapiga. I end up nikaambia beste yangu, nataka ufanyie hii title deed yako uko nayo search kama ni title deed fake ama ni original, kwa sababu hakuna vile utakuwa na title deed na shamba kwa land ukifanya search haina green card.
Leta hiyo nini yako tuifanye scan hiyo title deed. Hautaamini, tulipata ni fake, ni fake, ni fake, fake, fake. Na sio rafiki yangu peke yake, kulikuwa na mwingine tena. Kupitia hii kupost nilipata wengi. Kuna mwingine alikuwa ameanza kujenga, amemwaga material, amejenga foundation kutoka chini, amefikisha mahali fulani hivi kama mawe tatu. Naye kwenda kufanya research, title ni fake. Haya sasa, ule mwenye shamba, mwenye kampuni kusikia title ni fake, alikimbia akawanyang'anya zile title. Sahii hawana kitu. Alikimbia akawanyang'anya zile title akajiwekea. Nikarudi tena kwa yule yule Beatrice, nikamuuliza, umesikia watu wako na title deed? Ananiambia wewe wacha, wewe uko na mdomo, mimi nimekuambia, mimi nilifanya research. Hizo shamba ziko sawa, watu walipe shamba, watu watapata shamba. Mimi niko sure 100% watu watapata shamba. Mimi nikamwacha. Ila mimi nikasema mwenye hajamaliza kulipa, please don't pay. Don't pay. Okay? Wale wenye waliacha kulipa wakaacha kulipa, wengine wakaacha kazi wakimbie Kenya ndio waende wamalizane na shamba ndio warudi. Sahii wamekwama. Umekwama Kenya, hauna hiyo shamba. Let me tell you, acha niwaambie kitu hapa something. Wakati umeona uko karibu kuruhusu something, jiite mkutano. Like mimi nilijiita mkutano yangu nikajipea an example. This is 180. This is 180. This huku na hii ni mikono yangu. Mtu atoke pale aniambie, chagua moja. Nikate hii mikono yako ama nichukue hii 180K. Utachagua nini? Utachagua wewe enda na pesa, niachie mikono, nitatafuta zingine. That's what I did. Nikasema hii kupoteza 181 sio kukatwa mikono. Wacha ninyamazie, nicheze chini, nitafute shamba nyingine ndio nianze kesi ya hii shamba ya pili, hii shamba ya kwanza. So mimi I decided, nikaanza, nikaenda kununua kulia. I'm good with it. Hiyo nimefanya search, hiyo nimepita kupotea njia ndio kupita njia. Huku sasa hii uniwezi. Hawaniwezi na nimenunua kwa mwenyewe. Pesa nimetumia mwenye shamba mpaka chifu, everything hiyo iko sawa. So turudi hapa kwa Beatrice. Huyo Beatrice ameenda nyumbani 2023. Kumbuka yeye shamba yake alinunua sijui ni kutoka 2015 sijui 2017. Ameenda nyumbani 2023. Kumbuka yeye alikuwa amemaliza kulipa, ameleta watu wengi wamenunua. So yeye ameenda nyumbani, alikuwa ameacha vitu zake za kutengenezewa title deed. Ameenda nyumbani. Kufika nyumbani, mimi hata unitusi aje kama I need something kutoka kwako, wewe utachoka na nani. Nilimtafuta tena nikamwambia, oya cheki, sina kuona uko nyumbani, rada ya shamba. Akaniambia mimi hata niko sawa, Mwai ananipigia kila siku tunaongea, mimi ndio sijaenda. Nikamwambia, nikamuuliza na Beatrice uko sawa? Wewe ukiambia watu unaongea na mwenye ametuhusia shamba na ameblock kila mtu. Wewe huoni wenye ulileta wakisema wewe ndio unafanya wapoteze pesa yao? Akanitusi tena. Mimi nikatulia. Mimi nikanyamaza. Unajua mimi kunyamaza, amekuja kuniletea habari gani ya mwisho? Habari ya mwisho Beatrice ameniletea ni gani? Mwai aniongeleshe, shamba Mwai hakununua, mwenye shamba anasema apewe 300,000 ndiye atupe shamba. Sasa sisi wenye tumenunua hapa tutachanga, tupe huyu mzee 3K tupate shamba. Nikamuuliza wewe ni wasimu? Ni wapi mmeandikizana na mwenye shamba amekuuzia shamba? Si mwenye shamba aliuzia kampuni? Kampuni ndio imekuuzia. Unakujaje kumpea 100 and unakujaje kumpea 300 ndio akupea shamba? Sio 300 ununue shamba nyingine. Akasema atakusanya wale wenye walinunua na yeye wasanye sanye wafikishe 300 wape huyo mzee mwenye alikuwa ameuzia hii kampuni shamba. Nikamuuliza wewe, mimi nakwambia hizi shamba sina hata green card. Hata huyu mzee ni kujifanya anajifanya. Hawajahusiana shamba na huyu mtu. Anielewi. Mimi nikasurrender, nikainua mikono juu. So there's a time, hii story ni refu. There's a time nimekaa tu nimetulia. Mwai akaona nampeleka mbio. Nimefanya watu wengi wamejua vitu wako wanajua. Akanitafuta. Akaniambia nataka utume brother yako nimpatilishie shamba. Nikamwambia wewe unataka kucheza na mimi? Sasa umecheza na hao wengine, umeokota title deed fake umeweka. Sasa unataka nitume brother yangu ndio upepe hizo agreement paper na mali city uweke uniruke. Wewe ni mjinga, nilikuwa na jana. Sitaki shamba. Shamba nataka ni yenye tumeandikizana. Akaniambia hapana, nataka nikubadilishie shamba. Nikamwambia it's alright. Nataka kunibadilishia shamba? Nikamwambia sawa. Unajua yeye ni nani? Sikutuma mail. Sikutuma ule mwenye nilituma wa kwanza, nikatuma mwingine.
Nikamwambia nimekupea mtu, enda naye mpaka kwa shamba. Walienda na yeye. Walienda, huyu ni yeye, huyu ni Pastor Samuel, Bishop Samuel Kinuthia, mwizi wa mashamba na anahubiri mbinguni hatuendi. Sisi wote tukue Waislamu, tukue tu Waislamu. So kufika pale kwa shamba,